Wa mara mbili wa Kombe la Dunia Argentina hii leo basi watakuwa wanashuka ugani na Croatia ambao waliweza kuingia kwenye fainali mwaka 2018 katika uwanja wa Lusail hii leo mwendo wa saa 4 ambapo itaonyeshwa mbashara kwenye shirika la utangazaji la KBC, na ni taarifa ambayo ameandaa mwanahabari wetu Daniel Wahome.
Nusu fainali ya kwanza ya dimba la Kombe la Dunia inahusisha timu mbili zilizofuzu kwa awamu hii baada ya mikwaju ya penalti. Mlinda lango wa Croatia Dominik Livakovic alinyaka penalti mbili na kuisaidia timu yake kuwaondoa mabingwa mara tano Brazil mashindanoni. Usiku wa leo, lengo la Croatia ni kufika fainali ya pili mfululizo. Kutimiza lengo hili, lazima wapate ushindi dhidi ya mabingwa mara mbili Argentina wanaomtegemea mchezaji nyota Lionel Messi.
Momci koje predvodi Leo Messi, koja ima veliki motiv i sigurno ima veći pritisak nego što ga ima Hrvatska u ovom trenutku.
Playing the great Argentina, the terrific team led by Leo Messi. They are highly motivated and they're under greater pressure than Croatia at this particular moment in time.
Mi smo analizirali našega protivnika, mi znamo
We have analyzed our opponent. We know how they play.
što oni kako igraju i znamo gdje oni žele odvesti ovu utakmicu, u kojem smjeru.
We know where they want to take the game, and we are preparing for them.
I mi radimo pripremu za to. Ja kao uvijek sam optimista i vjerujem našim igračima, pokazali su zaista jedan
I'm an optimist by nature. I do trust my players.
And we have to focus on the defense, and because only as a team you can do something major or win a trophy.
Samo kao ekipa možeš napraviti nešto veliko, osvojiti neki trofej i sad neki poseban plan nemamo, moramo, kao što sam rekao, pokazati od prve do zadnje minute karakter i igrat kao što i u fazi obrane, tako i prema naprijed, sudjelovati u svim akcijama i nadam se pozitivnom rezultatu.
But some specific plan we do not have yet. We just have to show what we know, do our best from the very first until the last minute, both in terms of defense and attack and all of the other actions, and I hope for a positive result.
Wapinzani wao Argentina waliwaondoa Uholanzi kupitia mikwaju ya penalti baada ya sare ya mabao 2-2. Kipa Damian Emiliano Martinez aliokoa penalti mbili baada ya muda wa ziada. Mkufunzi Lionel Scaloni amesisitiza kwamba hawatabadilisha mfumo wao wa kucheza.
We share our different impressions and feelings about the opponent, but we won't change our style.
De cada rival. Pero bueno, nuestra manera de jugar será la misma, más allá del sistema de juego. Creemos que tenemos que jugar de la misma manera y eso haremos.
Beyond our system, we think we will need to play the same way, and that's what we are going to do.
Y bueno, un poco será a cada momento del partido decidir bien y esperemos decidir y estar a la
And depending on the moment of the game, we will try to make the best decisions and to rise up to the challenge. They have great players with a great quality in the middle of the pitch.
Campo con muy buen pie, jugadores
They are very good.
con buena estatura también. Creo que es un poco un mix de lo que pueden llegar a hacer.
They are also tall, and that's a mix of what they can offer.
Pueden jugar por dentro, creo que tienen la capacidad también de centrar y llegar con gente al área.
They can play in the middle of the pitch, infield, they can make some crosses and get to the area.
Así que va a ser un partido muy, muy trabajado.
So I think it will be a tough game.
Vamos a tener que estar en los detalles, obviamente.
Tulianza na vikosi 32 na sasa tumebaki na vikosi vinne tu. Na usiku wa leo tazama mechi kati ya Argentina na Croatia katika awamu ya nusu fainali ya dimba la Kombe la Dunia. Italetwa mbashara na runinga yako ya KBC Channel 1. Je, Messi atafika fainali nyingine? Na je, Croatia watawapikwa Argentina na kufika fainali nyingine mfululizo? Yote tutajua usiku wa leo. World Cup iko KBC na KBC iko Qatar. Nikiripotia Darubini ya Channel 1, jina langu ni Daniel Wahome.